Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kabla Sijafa, ukiwa ni msimu wa pili. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Patrick CK. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii yote msimu huu wa pili pamoja na msimu wa kwanza unapatikana kwenye application ya SMX app. Unaweza kuipakua Google Play Store ukaenjoy mwendelezo wa simulizi hii ya Kabla Sijafa pamoja na simulizi nyingine nyingi tu ambazo tunazizalisha hapa kiwandani Simulizi Mix. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ya tatu tulipokuwa tumeshia, tuliona kwamba mara baada ya ajali ya meli kijana wetu Innocent alikuwa ameokotwa na watu ambao walikuwa wanazungumza lugha za ajabu tu, lakini ghafla kaja kuokolewa na mwanamke ambaye huyu anaitwa Naya. Na Naya alikuwa anamueleza kwamba wale watu sio watu wazuri, walikuwa wanakula nyama za watu, kwa hivyo alikuwa na yeye mbioni kuliwa. Na huku alikokuja alikuwa amekuja kisiwani ambako kuna malkia huwa anakuja kupumzika mara moja tu kwa mwaka. Je, huku ni wapi na Latoya yuko wapi? Karibu sana katika sehemu hii ya 4. Ndio wale wanakula nyama za watu. Huwa wanazunguka majini katika visiwa vidogo vidogo na kuwateka watu na kisha wapeleka katika kisiwa kile kuwachinja na kuwala. Ni watu makatili sana wale, alizungumza pale Naya. Oh Mungu wangu, nakumbuka pia walikuwa wanakuja na kunibonyeza bonyeza mikono yangu, lakini sikujua kabisa lengo lao lilikuwa ni nini. Huwa wanafanya vile ili kusudi kuangalia kama wanafaa kuliwa. Alizungumza pale Naya na kuzidi kumwogopesha kweli kweli Bwana Innocent. Sasa ilikuwaje na wewe ukafika kwenye kisiwa kama hiki? Aliuliza vile Bwana Innocent. Ni hadithi ndefu kidogo, lakini mimi sikutekwa. Nilifika mwenyewe tu katika kisiwa kile, sikufahamu kabisa kama palikuwa na watu wa aina ile. Sasa wakati nilikuwa nazunguka zunguka mle kisiwani, nikajikuta nilikuwa nimekamatwa na yule jamaa, na wakaenda kunifungia kwenye banda ambalo lilikuwa na watu wengine wawili. Watu wale waliofungwa pamoja na mimi mle kibandani walianza kuliwa mmoja baada ya mwingine. Kabla zamu yangu haijafika ndio walikupata wewe na kuyaokoa maisha yangu. Walianza kukuandaa kwa ajili ya kuliwa kabla ya mimi. Kwa muda zaidi ya mwezi mmoja niliokaa nao pale nimewasoma vya kutosha kabisa. Kila siku asubuhi huwa wanakwenda katika sehemu yao ya kuabudu, na mara baada ya hapo sasa ndipo shughuli nyingine huwa zinafuata. Leo hii ndio ilikuwa ni siku yako wewe ya kuliwa. Nilipowaona wameshuka bondeni, nilitoka haraka katika kibanda walichokuwa wamenifungia, ambacho hakikuwa kabisa mbali na kibanda ambacho walikuwa wamekufungia wewe. Na ile boti tuliondoka nayo pale ni boti yangu mimi ambayo nilifika nayo pale kisiwani. Najua hivi sasa watakuwa na hasira sana mara baada ya kukuta upo. Alizungumza pale Naya. Innocent alikuwa anaogopa kweli kweli na kutetemeka mwili. Kwa hivyo na uhakika kweli kwamba hawataweza kutufuata huko tulipo? Aliuliza pale Innocent kwa wasiwasi, naye alitabasamu na kuzungumza. Hapana, hawataweza kabisa kufika huko. Kisiwa hiki hakuna mtu wa kawaida ambaye anaruhusiwa kuingia hapa. Sasa mbona mimi nimeweza kuingia? Unaonekana kwamba uko na muunganiko fulani na sehemu hii, kwa sababu usingeweza kuingia katika kisiwa hiki wala hata kukiona. Kisiwa hiki huwa kinaonekana na watu wachache tu ambao wana muunganiko nacho. Alizungumza vile Naya. Innocent alimtazama kwa mshangao kweli kweli. Kwani wewe ni nani Naya? Na unaishi wapi? Na katika kisiwa hiki kuna kitu gani mpaka mtu wa kawaida asiruhusiwe kabisa kuingia? Aliuliza vile Bwana Innocent. Naya hakumjibu kitu chochote. Alichuma maembe mawili na kisha kumpatia Bwana Innocent. Twende upande wa pili wa kisiwa, alizungumza vile Naya. Walianza kutembea kuelekea upande wa pili wa kisiwa kile. Kila sehemu ambayo alikuwa anapita ilikuwa na uzuri wa kipekee kweli kweli. Sasa huyu naye ni nani? Huyu anaishi wapi? Mbona anaonekana kuyafahamu vyema maeneo haya? Na kisiwa hiki kiko na siri gani kwamba hakuna mtu wa kawaida ambaye anaweza kukiona wala kuruhusiwa kufika hapa? Nafikiri kutakuwa na haja ya kukifahamu kiundani kabisa kisiwa hiki.
Na ni kwa nini nina muunganiko nacho kama anavyosema Naya? Hisia zinakuja kwamba nimeshawahi kuwa na urafiki na msichana mmoja mrembo kama huyu Naya. Alikuwa anawaza vile bwana Innocent wakati wakipanda kimlima hivi. Ni kweli kabisa kumbukumbu fulani zinakuja kwamba nimeshawahi kuwa na urafiki na msichana mmoja, lakini simkumbuki ni nani na ilikuwa ni wapi. Oh Mungu wangu, naomba nisaidie niweze kurejesha kumbukumbu zangu. Nahitaji kukumbuka mimi ni nani, nimetokea wapi na ni kwa nini pia niko hapa. Alikuwa anaendelea kuanza vile bwana Innocent, na hisia kwamba alishawahi kuwa na urafiki na msichana mrembo zikaendelea kutesa kweli kweli ubongo wake. Hatimaye sasa walifika juu kabisa ya kilima na ghafla Innocent alipatwa na mshangao mkubwa mara baada ya kushuhudia uzuri wa ajabu ambao huu ulikuwa upande wa pili wa kisiwa kile. Haya, mbona ni kama maajabu, sijawahi kabisa kuwa na sehemu nzuri kama hii, alizungumza pale Innocent. Jumba lile ambalo naliona pale ni jumba la Malkia Mweusi, alizungumza pale Naya. Anatoka wapi huyo Malkia Mweusi? Aliuliza pale Innocent. Malkia Mweusi yeye hana nchi. Yeye ni malkia wa dunia nzima. Alikuwa anatakiwa kuwepo hapa katika jumba lake mida kama hii, lakini sasa alifanya makosa makubwa katika utawala wake, makosa ambayo adhabu yake huwa inakuwa ni kifo. Alifanya makosa gani? Na ni kwa nini awe ni malkia wa dunia? Mbona mimi sijawahi kabisa kumsikia huyo malkia wa dunia? Hata kama amewahi kumsikia, lakini hawezi kumkumbuka tena. Na kuhusu makosa aliyoyafanya mimi siwezi kuyajua. Umeshawahi kuonana kabisa na huyo malkia mweusi? Ya, nimeshawahi kuonana naye. Ni mrembo mno, ana uzuri wa ajabu sana, alizungumza vile naye, alafu sasa alisita kama mtu anayekumbuka kitu. Innocent alimwangalia na kisha kuuliza, ni nani sasa wanaishi pale kwenye jumba la malkia mweusi wakati huo ambao yeye hayupo? Jumba lile halikaliwi na mtu yeyote ule. Ni malkia mweusi peke yake ambaye anaruhusiwa kukaa ndani ya hilo jumba. Na kuna kitu gani ndani ya hilo jumba kiasi kwamba haruhusiwi kabisa kuingia mtu yoyote? Mimi sijui chochote kile kuhusiana na kilichomo mle ndani. Hakuna mtu mwingine zaidi ya malkia mweusi anayeruhusiwa kuingia tu mle ndani, alijibu vile Naya. Innocent akalitazama tu hili jumba na kuzungumza. Mimi nataka niingie ndani ya hilo jumba, nataka nione kuna kitu gani humo ndani yake, alizungumza vile bwana Innocent, na huku alikuwa anainua mguu wake tayari kwa kuanza kushuka kwenye kilima. Naye akamzuia. Usithubutu kabisa kufanya hivyo ambavyo nataka kufanya. Usithubutu kuingia ndani ya jumba hilo, alizungumza vile Naya. Na kama utaniambia kuna kitu gani ndani ya ile nyumba, mimi naenda kuangalia mwenyewe kabisa nijue. Nataka nijue siri za kisiwa hiki na kwa nini nina muunganiko nacho mimi kama ambavyo unasema, alizungumza vile bwana Innocent na kuanza kupiga hatua. Naye akamkimbilia na kumshika mkono. Mara akastuka ghafla kana kwamba alikuwa ameona kitu cha kutisha sana. Innocent naye alishtuka, wakabaki walikuwa wanatazamana tu. Naya alikuwa na hema haraka haraka kweli kweli. Naya, vipi, una tatizo gani? Aliuliza vile Innocent. Midomo ya Naya ilikuwa inatetemeka tu muda wote. Alikuwa anashindwa kabisa hata kuzungumza msichana huyu. Innocent ilibidi amsogelee karibu na kisha kumuuliza, Naya, una tatizo gani? Mbona umebadilika ghafla kama hivyo? Naya alimtazama tu Innocent usoni, alafu akauliza kwa sauti ambayo ilikuwa na kutetemeka kweli kweli, hiyo pete kidole umeitoa wapi? Innocent alistuka na kisha kuinua kiganja cha mkono wake wa kushoto. Ni kweli kabisa alikuwa na pete ya dhahabu kidoleni. Picha moja ilipita kichwani mwake ghafla, lakini alishindwa kabisa kuitambua picha ile. Kuna kumbukumbu ilikuwa inakuja na kupotea hivi. Sikumbuki kabisa hii pete nilipata wapi, kwani ina kitu gani? Aliuliza vile Innocent, naye akamshika mabegani na kisha kuzungumza. Tafadhali sana, naomba jitahidi sana kukumbuka pete hii umeipata wapi. Ni muhimu sana kwangu, alafu na kwako pia. Sikumbuki kitu chochote kile Naya, sikumbuki nimeipata wapi hii pete, alijibu vile Innocent. Alafu sasa alikumbuka kwamba alikuwa na msalaba shingoni, akaupeleka mkono wake na kisha kushika, na mara kumbukumbu fulani ikaja na kupotea.
Alishtuka kweli kweli Bwana Innocent. Umekumbuka kitu chochote kile? Aliuliza pale Naya. Naona kuna kumbukumbu inakuja na kisha kupotea hivi. Oh jamani, naomba jitahidi ukumbuke, kumbuka chochote kuhusiana na hii pete. Kuna mtu alishawahi kukupatia hii pete? Ni nani? Sikumbuki chochote kile Naya, na wala sikumbuki kama kuna mtu alishawahi kunipatia hii pete. Ingawa ndio kuna kumbukumbu inanijia na kisha kupotea. Hii medali nakumbuka kama kuna sikumbuki chochote. Alizungumza pale Innocent na kisha kuinama chini tu. Sikumbuki chochote kuhusiana na hii pete wala chochote kuhusiana na maisha yangu. Ni kwa nini sasa Naya ameshtuka sana mara baada ya kuiona hii pete? Hii pete itakuwa na kitu gani? Ina mahusiano yoyote na mahali hapa? Alikuwa anawaza na kujiuliza maswali Bwana Innocent, alafu akainua kichwa chake na kumtazama Naya. Naya, naomba niambie hii pete ina kitu gani? Nahitaji kujua tafadhali, kusudi kama ni hatari basi nitoe mara moja. Alizungumza pale Innocent. Naya sasa alimshika mkono na kumketisha katika majani na kuzungumza. Unaiona hii pete katika kidole changu hii? Aliuliza pale Naya. Ndio naiona, mbona alafu mbona inafanana kabisa na hii ya kwangu? Hicho ndicho kitu ambacho nataka kukijua mimi. Pete hizi mbili zina utofauti. Ya kwangu ina nyota yenye rangi ya bluu na ya kwako ina nyota ina rangi nyekundu. Pete hizi hazivaliwi wala kupatikana kwa mtu ambaye hahusiki kabisa. Mtu wa kawaida haruhusiwi kabisa kuwa na pete kama hizi. Alizungumza pale Naya. Sijakuelewa bado Naya, nini maana ya pete hizi? Na zinatoka wapi? Na ni kwa nini unasema kwamba huvaliwa na mtu maalum? Na huyo mtu maalum ni nani na nani? Wewe ni nani Naya? Pete hii imefika vipi kwenye kidole changu? Innocent alikuwa anauliza tu maswali mfululizo, naye alivuta pumzi ndefu na kuzungumza. Mpaka pete hii imefika kwenye kidole chako, lazima utakuwa unajua mambo mengi sana makubwa. Alizungumza vile Naya na kuzidi kumchanganya kweli kweli Bwana Innocent. Naya, sikumbuki kabisa kama ninajua chochote kuhusu hii pete. Alizungumza vile Ino. Ni kwa sababu tu umepoteza kumbukumbu, lakini kuna mambo mazito ambayo lazima utakuwa umeyashuhudia. Alizungumza vile Naya na kuushika msalaba ule shingoni kwa Innocent. Huo ndio uliokusaidia. Umekuwa kwa mpaka sasa hivi uko salama. Alizungumza vile Naya. Umeniokoaje sasa? Ulikuwa unatakiwa ufe, lakini msalaba huo ndio umekuokoa. Naya alikuwa anazidi kuzungumza vile na kumchanganya zaidi Bwana Innocent. Nilikuwa natakiwa nife. Kwa nini nife? Nani alikuwa anataka kuniua? Na umejua vipi kama mimi nilikuwa natakiwa kufa? Aliuliza vile Ino kwa wasiwasi mkubwa kweli kweli. Naya alimshika mkono na kisha kuzungumza. Pete yule pia na malkia mweusi. Mimi? Innocent alijikuta alikuwa anashangaa kweli kweli. Sasa mbona mimi sifahamiani kabisa na huyo malkia mweusi unayozungumza, na wala sijawahi kabisa kumuona na hajawahi kabisa kunivisha pete hii mimi. Alizungumza vile Ino, naye akamwangalia alafu alitabasamu tu. Hatimaye nimefanikiwa kukuona. Ni wewe. Alizungumza vile naye na ukweli alikuwa na tabasamu, alafu akamkumbatia Innocent kwa nguvu kweli kweli. Asante sana Mungu, nimefanikiwa kuonana na mkombozi wetu. Alizungumza vile naye na huko machozi alikuwa anamtoka. Innocent alikuwa anashindwa kabisa kuelewa, alikuwa anabaki anashangaa tu. Naya, mbona mimi sikuelewi kabisa kwa haya maneno ambayo unazungumza? Mimi nitaitwaje mkombozi wenu? Wewe ni nani? Aliuliza vile Innocent, lakini naye hakujibu kitu, aliendelea tu kufuta machozi. Naya, tafadhali sana naomba unieleze ukweli kuhusu maneno haya ambayo umezungumza hapa. Innocent alizidi kusisitiza vile, naye akainama kwa sekunde kadhaa na kisha kuzungumza. Nilikuwa na umri wa miaka 2 tu wakati babangu aliponichukua na kunipeleka katika hekalu fulani ambako alinitoa sadaka. Nakumbuka tulikuwa watu wawili tu siku hiyo, mimi pamoja na malkia mweusi.
Mara baada ya ibada ile sasa ya kutolewa sadaka, nilichukuliwa na wazazi wangu na sikuelewa kabisa maana ya kutolewa sadaka ilikuwa ni nini. Nilipofikisha umri wa miaka 14 nikaletwa katika kisiwa kitukufu kwa ajili ya kujifunza kuhusu maisha yetu na kujiandaa kwa ajili ya kuwa mrithi wa Malkia Mweusi. Nimeishi kisiwani kwa miaka 10 sasa, nimejifunza mambo mengi sana na nimeiva katika imani yetu, na tayari nilitegemea kumrithi Malkia Mweusi. Lakini mimi sikuwa tayari kabisa kwa hilo. Niliamua kutoroka na badala yake nikaishia mikononi mwa wale wale watu. Safari yangu haikuwa ya bure kwa sababu nimefanikiwa kukutana na wewe, mtu muhimu sana ambaye umekuwa ukisubiriwa na watu wengi kwa muda mrefu. Alizungumza vile naye. Naye unazidi kunichanganya. Mimi nina umuhimu gani sasa kwenu? Sielewi chochote ambacho nazungumza nana. Sielewi chochote ambacho nazungumza naye. Hawezi kuelewa chochote Innocent, kwa sababu kumbukumbu zako hazitarudi kamwe mpaka pale utakapokuwa umekamilisha kazi ambayo unatakiwa kuifanya. Kazi ambayo unatakiwa kuifanya ni kazi gani hiyo? Alishangaa sana Innocent. Unatakiwa kumwokoa Malkia Mweusi ambaye muda wote atauawa. Adhabu yake imeshatolewa, lakini haitoweza kutekelezwa pasipo kuwapo pete hii hapa. Yuko wapi huyo Malkia Mweusi na mimi nitamwokoa vipi? Aliuliza vile Innocent. Iko hivi Innocent. Alizungumza vile Naya, halafu akamwangalia Innocent ambaye huyo alikuwa kimya tu akisikiliza kwa makini. Kuna kitabu kimoja ambacho natakiwa ukipate na uichane sura ya 6 katika kitabu hicho. Kitabu hicho kitukufu kimehifadhiwa katika pango lenye nyoka mkubwa kweli kweli. Na katika chumba kilimo kitabu hicho kuna moto mkali sana. Na katikati ya huo moto kuna jiwe kubwa ambalo juu yake ndipo kipo hicho kitabu. Alizungumza pale Naya na kumwogopesha kweli kweli bwana Innocent. Hilo haliwezekani kabisa Naya, mimi siwezi kabisa kufanya kitu kama hicho. Sehemu hiyo haiingiliki kabisa hata kidogo, na hakuna uwezekano wowote wa kukichukua hicho kitabu kitukufu unavyosema. Sasa mimi nitaweza vipi kupambana na huyo nyoka mkubwa? Nitaweza vipi kuingia katika chumba chenye moto mkali? Alizungumza pale Ino. Lazima umwokoe Malkia Mweusi na sisi sote, na huo ndio utakuwa ni mwisho wao hao watu. Alizungumza pale Naya na huku alikuwa amekunja uso wake. Innocent ilibidi aulize, Naya, sasa ni kwa nini mimi nikaifanya hiyo kazi ya hatari na sio mtu mwingine? Ni kwa sababu wewe ndio uliochaguliwa Innocent. Wewe ndio uliopewa nguvu za kuwamaliza hawa watu. Nimechaguliwa na nani sasa mimi? Na ni nguvu gani ambazo mimi niko nazo? Ni watu gani ambao unatakiwa kuwamaliza? Alikuwa anauliza vile mfululizo kabisa bwana Innocent. Ni hadithi ndefu sana Innocent, lakini niko na imani kabisa kwamba yeyote alikwisha fanyika, lakini ukumbuki chochote kile. Naya bado sijakuelewa kabisa, nani huyo ambaye amenichagua mimi? Amenijua vipi mimi? Alikuwa anauliza vile maswali bwana Innocent, naye akamtazama na kuzungumza. Sofia alikuwa ni bibi mzee ambaye naye aliishi maisha yake yote katika imani kama hii. Hajawahi kabisa kufurahia usichana wake hata kidogo. Nilipoletwa huku kisiwani kwa mafunzo, Sofia alinipokea na kisha akatokea kunipenda sana. Alinionea huruma sana na kutaka kabisa niishi maisha kama ambayo alikuwa anaishi yeye. Siku zote alikuwa ananisihi kwamba nisikubaliane na chochote kile ambacho ataniamuru nifanye. Yeye ndiyo alikuwa ni mtetezi wangu. Alikuwa ananikingia kifua katika kila jambo. Lakini kwa bahati mbaya Sofia alifariki dunia na alifia mikononi mwangu mimi. Kabla hajafariki aliniita chumbani kwake na kunipatia siri kubwa kweli kweli. Alisema kwamba kuna siku moja nitakutana na mtu ambaye atatukomboa. Hakuniambia kwamba mtu huyo nitakutana naye wapi, lakini alisema tu kwamba mtu huyo nitakayekutana naye tayari atakuwa amejazwa nguvu za kuweza kupambana na kutukomboa sisi. Akanipatia ishara tatu ambazo zingeniwezesha kumtambua huyo mtu, na ishara mojawapo ni pete hii ambayo umevaa wewe. Hii ni pete yenye nguvu sana Innocent, na nina uhakika kabisa kwamba lazima kuna sababu nzito sana iliyomfanya Malkia Mweusi akaitoa kidoleni mwake na kukupatia wewe. Inawezekana kabisa kwamba mlikuwa katika mapenzi mazito, Kwa hivyo sasa kaona ni vyema kama atakulinda. Mapenzi mazito. Innocent alishangaa kweli kweli. Sasa mbona mimi sijawahi kabisa kuwa katika mapenzi na mwanamke yote ule, achilia mbali huyo malkia mweusi? Alizungumza vile Innocent, ghafla kumbukumbu fulani zikaanza kumjia na kupotea. Kuna kitu umekikumbuka Innocent? Aliuliza vile Naya. Kuna kumbukumbu naona kama inakuja na kutoweka, sikumbuki chochote tena, lakini kuna hisia ninaanza kuzipata. Ni kama ni kweli nimeshawahi kuwa na mapenzi na mtu fulani hivi. Alizungumza vile Ino. Usijali Innocent, kumbukumbu zote zitakurejea, na kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kukifanya sasa hivi ni kwenda katika kituo cha kwanza kabisa ambacho alichonieleza Sofia. Sehemu hii na zote ambazo tutakazozipitia ni hatari, lakini hatuna budi kwenda. Alizungumza vile Naya. Innocent hakujibu kitu, alibaki tu amesimama akiwa anatafakari. Uko tayari kwenda na unahitaji kuzirejesha kumbukumbu zako? Aliuliza vile Naya. Mimi niko tayari Naya, japokuwa sielewi kabisa nitawezaje kazi ngumu kama hii. Asante Innocent, umefanya maamuzi ya busara. Na kwa maamuzi hayo utatukomboa sisi wote. Twende tuondoke. Alizungumza vile Naya na kumshika mkono Innocent. Walianza kushuka kilima na kuelekea ufukweni mpaka mahali ambako alikuwa ameacha boti ambayo alikuwa amekuja nayo. Tunaelekea wapi sasa? Aliuliza pale Innocent. Tunaenda katika kituo cha kwanza kabisa kama alivyonieleza Sophie. Safari ilianza vizuri kabisa na Naya alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anayajua vizuri kabisa mazingira yale ya bahari. Kadri walivyokuwa wanazidi kusonga mbele ndivyo hali ya bahari ilivyokuwa inazidi kuchafuka. Innocent alikuwa anaogopa kweli kweli. Naya, hatuwezi kwenda zaidi ya hapa, geuza boti turudi. Bahari imechafuka sana, tunaweza kupoteza maisha. Twende turudi kule ambako tumetoka, alizungumza pale Innocent. Hatuwezi kabisa kurudi nyuma Innocent, kivyo vyote vile itakavyokuwa lazima tusonge mbele. Hatuwezi kabisa kurudi nyuma, alizungumza vile Naya kwa ukali kidogo. Boti ile ilikuwa inaendelea tu kuchana mawimbi makubwa. Upepo mkali pamoja na ngurumo vilitawala baharini. Hali ya bahari ilikuwa ni mbaya kweli kweli. Karibu tutafika, alizungumza vile Naya na kumpatia moyo Innocent ambaye huyu alikuwa anaogopa kweli kweli. Dakika 10 baadaye sasa waliwasili katika kisiwa kidogo. Mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali na radi ilikuwa inanyesha. Innocent alikuwa anatetemeka mwili mzima kwa baridi kali ambayo alikuwa anaisikia. Taratibu alianza kukata tamaa ya kuendelea mbele. Naya, mimi siwezi kabisa kuendelea zaidi ya hapa, mwili wangu hauna nguvu hata kidogo, alizungumza pale Innocent na kuanguka chini pale pale. Jitahidi Innocent, tumeshafika, tafadhali sana usikate tamaa, alizungumza pale Naya. Mvua kubwa ilikuwa inaendelea tu kunyesha. Alimshika mkono Innocent ambaye huyu alikuwa ameanguka pale chini kwa lengo la kumnyanyua, lakini ghafla akasukuma na kitu kama upepo mkali na kuanguka katika jiwe. Akajilaza pale juu ya jiwe na huku alikuwa anasikia maumivu makali sana. Mvua kubwa bado ilikuwa inaendelea tu kunyesha pamoja na ngurumo za kutisha kweli kweli za radi. Lazima nimfikishe ndani, lazima tukomboe, alikuwa anawaza vile Naya. Alafu sasa kainuka na huku alikuwa anapepesuka kutokana na upepo mkali na kumfuata Innocent. Alijaribu kumnyanyua lakini alishindwa. Hakukata tamaa kabisa Naya. Alianza kumvuta Innocent na huku alikuwa anasukuma na upepo mkali. Hatimaye sasa Naya alifanikiwa kumfikisha Innocent katika pango. Ndani ya pango hilo kulikuwa na mwanga na joto kali tofauti na nje kulikuwa na baridi kali mno. Mbele kabisa ya pango hilo kulikuwa na jiwe mfano wa meza ndogo ambalo hili juu yake kulikuwa na kitu fulani ambacho hiki kilikuwa na umbo la duara mfano wa tufe ambalo hili lilikuwa linatoa mwanga ule mkali. Naya alizidi kupata nguvu na kumvuta Innocent hadi katika lile jiwe mfano wa meza. Akauinua mkono wa Innocent uliokuwa na ile pete, halafu akauweka kwenye lile tufe lenye kutoa mwanga mkali. Mara tu mkono wa Innocent ulipowekwa juu ya jiwe lile, radi kubwa likapiga na kisiwa chote kilitikisika. Pete ile ya Innocent ikaanza kutoa mwanga mwekundu na mara mwili wa Innocent ambao huo ulikuwa dhaifu sana ukapatwa na nguvu za ghafla. Ngurumo za radi zilikuwa zinaendelea tu kusikika na ghafla kitu cha ajabu kikamtokea. Mbele yake alikuwa amesimama mzee mmoja mwenye ndevu nyingi kweli kweli, ambaye huyu alikuwa amevaa nguo ndefu nyeupe na alikuwa amejifunga mshipi mwekundu kiunoni.
Mkononi mwake alikuwa ameshika ubao uliokuwa na maandishi. Alimtaka Innocent asome yale maandishi. Mara tu alipomaliza kuyasoma maandishi yale, kumbukumbu fulani zikaanza kumjia Innocent. Alikumbuka vizuri kabisa kwamba alishawahi kumwona mahali yule mzee. Wakati akiwa anajaribu kutaka kukumbuka vizuri mahali alikomwona mzee yule, lile jiwe ambalo juu yake kulikuwa na tufe ambalo alikuwa ameliwekea mkono wake likaanza kutikisika, alafu likafunguka kabisa. Naye aliogopa kweli kweli kwa mambo ambayo alikuwa anayaona mle kwenye pango. Mara mtetemeko ule ulikoma. Innocent ambaye tayari alikwisha rejewa na nguvu akalitazama ile jiwe ambalo lilikuwa limefunguka. Ndani yake kulikuwa na upanga uliokuwa na kumeremeta. Wakati anaendelea tu kushangaa upanga ule, mara mbele yake alisimama tena yule mzee ambaye alikuwa na ndevu nyingi. Chukua huo upanga, nenda sasa kama ukweli Latoya, alizungumza vile huyu mzee na kisha kutoweka. Latoya? Latoya sio jina geni kabisa kwangu, mbona nakumbuka jina hili ambalo nilikuwa nimezoea kabisa kulitamka mara kwa mara. Latoya ni nani ambaye anatakiwa kumwokoa mimi? Innocent alikuwa anajiuliza maswali na kukosa kabisa majibu. Taratibu sasa akainama na kushika upanga ule kwa mikono yake yote miwili. Mara tu alipohusika ule upanga, vitu kama chaji za umeme vikamwingia kwenye mwili wake na kupiga kelele. Mara baada ya dakika 5 akajisikia yuko sawa. Na huku alikuwa na upanga wake mkononi, Innocent aligeuka na kumtazama naye ambaye huyu alikuwa amejikunyata kwa uoga katika pembe mojawapo ya pango. Twende tuondoke, alizungumza pale bwana Innocent. Nipeleke sehemu ya pili. Naya alimtazama Innocent akawa anataka kuzungumza kitu, lakini kabla hajatamka chochote kukatokea tetemeko kubwa kweli kweli. Mawe yalianza kuporomoka tu. Twende tuondoke hapa haraka, alizungumza pale bwana Innocent, na kwa kasi akamshika Naya mkono wake, wakaanza kukimbia kutoka ndani ya hilo pango, na huku mawe yalikuwa yanaendelea tu kuporomoka nyuma yao. Walifanikiwa kutoka salama kabisa ndani ya pango hilo, na bado mvua ilikuwa inaendelea kunyesha tu iliyokuwa imeambatana na upepo mkali, ngurumo pamoja na tetemeko. Miti pamoja na mawe vilikuwa vinaendelea tu kuanguka kutokana na mtikisiko ule mkubwa. Waliingia kwenye boti yao na kisha kuanza kuondoka kwa kasi kweli kweli. Tazama nyuma, alizungumza pale Naya wakati wakiendelea tu na safari. Ino aligeuza kichwa na kisha kutazama nyuma. Alishuhudia kisiwa chote kilikuwa kinazama. O Mungu wangu, haya yote ni maajabu, sijawahi kabisa kuwa na mambo kama haya kabla, alizungumza pale Innocent. Hajawahi kabisa kushuhudia kitu cha namna ile katika maisha yake yote. Alikuwa anaogopa sana. Naya aliendesha boti kwa kasi kubwa kweli kweli. Kwa sasa hali ya bahari ilikuwa inazidi kuwa mbaya zaidi, na wingu zito jeusi lilikuwa limetanda na kupafanya baharini kuwa na kiza. Mawimbi makubwa yalikuwa yametokea na upepo mkali ulikuwa unaendelea tu kuvuma. Ilikuwa ni hali ya kutisha kweli kweli. Nashindwa kabisa kuona tunakoelekea, hali imekuwa ni mbaya sana, alizungumza pale Naya. Innocent alimkumbuka yule mzee mwenye ndevu nyingi, halafu kumbukumbu fulani zikaanza kumjia ghafla. Alimuona yule mzee alikuwa anamwelekeza maneno fulani na kumwambia yatamke pale anapokuwa katika matatizo. Innocent aliyakumbuka vizuri maneno yale na kisha kuyatamka mara tatu. Alipomaliza kuyatamka, pete yake ambayo alikuwa amevaa ikaanza kutoa mwangaza mwekundu mkubwa. Naye alitabasamu na safari iliendelea, kwa sababu aliweza kuona walikokuwa wanaelekea vizuri kabisa. Kwa mbali waliweza kuona kitu mithili ya moto. Pale ndipo ambapo tunaelekea, alizungumza vile Naya kwa uoga kweli kweli. Sasa mbona kama kuna waka moto? Kisiwa kile huwa kimezungukwa na moto unaowaka masaa yote. Ni sehemu ambayo hakuna mtu wa kawaida kabisa ambaye anaweza kufika pale na kupaona. Pale ndipo kinahifadhiwa kitabu kitukufu ambacho nimekuelezea stori yake, alizungumza pale Naya. Innocent akajikuta alikuwa anashtuka kweli kweli. Kadri walivyokuwa wanazidi kukikaribia kisiwa kile, ndivyo joto lilivyokuwa linazidi kuongezeka zaidi. Hata maji ya bahari yalikuwa yanaanza kuwa ya moto vile vile. Hapa lazima tufanye kitu, hatuwezi kuingia salama pale kisiwani, alizungumza pale Innocent. Naye hakujibu kitu, alibaki alikuwa anamtazama tu bwana Ino. Innocent aliyatamka kimya kimya maneno yale ambayo aliambiwa yatamke mara tu atakapohitaji msaada. Alipomaliza kuyatamka, upepo mkali ukavuma na kusababisha mawimbi makubwa kweli kweli kutokea.
E Mungu wangu, naomba utulinde na hali hii ya kutisha. Sijawahi kabisa katika maisha yangu kushuhudia mambo ya kutisha kama haya. Innocent aliomba vile kimya kimya, na huku alikuwa ameushikilia msalaba aliyokuwa ameuvaa shingoni. Ghafla pale pale likatokea wimbi zito mfano wa mlima na kuwafunika. Kukawa na kiza kinene pale pale. Taratibu Bwana Innocent alifumbua macho yake na kujikuta walikuwa wamelala juu ya jiwe. Tayari walikuwa ndani ya kisiwa kile kilichokuwa na kuzungukwa na moto mkali. Pembeni yake alikuwa amelala msichana Naya. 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 Innocent alikuwa anamwamsha vile Naya. Naya alifumbua macho na kisha kushangaa kweli kweli. Vivipi, tuko salama? Aliuliza vile Naya. Ndio Naya, tuko salama. Lile wimbi kubwa limetuvusha katika moto ule mkali. Haya ni mambo ya ajabu sana haya, alizungumza vile Innocent. Naya akainuka na kukaa na kisha kuangaza macho pande zote na kuzungumza. Sasa unatakiwa kuendelea na kazi ambayo umetuleta hapa, alizungumza vile Naya, na huku alikuwa anainuka na kuangaza huku na kule. Ndani ya lile pango pale ambalo naliona ndimo kunapopatikana hicho kitabu kitukufu. Unatakiwa uingie humo ndani na kisha ukakichukue. Sio kazi rahisi kabisa, lakini unatakiwa upambane mpaka ukipate hicho kitabu. Endapo utashindwa kukipata hicho kitabu, basi sisi zote pamoja na Malkia Mweusi tutaangamia, alizungumza vile Naya. Innocent aliutazama mlango wa pango hilo, mwili wote ulianza kumtetemeka tu. Usiogope Innocent, nenda. Mimi niko hapa nje na nitakusubiri hapa. Siwezi kabisa kuingia humo ndani kwa sababu sina kinga yoyote ya kunilinda na pango hili, alizungumza vile Naya. Ino alivuta pumzi ndefu na kisha kumkumbatia Naya, alafu alianza kupiga hatua kuelekea mlango wa pango. Joto lilikuwa ni kali kweli kweli na ile pete ilikuwa inaendelea kutoa mwanga. Hali ya bahari bado ilikuwa ni mbaya. Naya alimwangalia Innocent na kulengwa na machozi. Ino aliufikia mlango wa pango hilo na kisha kusimama na kugeukia kumtazama Naya, na huku mwili ulikuwa unamtetemeka kweli kweli. Akaanza kuingia ndani kwa tahadhari kubwa. Ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa na tisha kweli kweli. Mara baada ya kutembea hatua kama 10 hivi, ghafla ule mwanga uliokuwa unatoka kwenye pete yake na kumwezesha kuona ukazima. Kulikuwa na kiza kizito tu. Innocent alishtuka kweli kweli na kuogopa sana. Alisimama na kushika vizuri upanga wake. Alikuwa anatamani kurudi nyuma. Hapana, siwezi kabisa kurudi nyuma. Lazima nimwokoe Malkia Mweusi ili kusudi kumbukumbu zangu ziweze kurejea. Nitasonga mbele tu na kupambana, alizungumza pale Bwana Innocent na kuanza kutembea kwa tahadhari kubwa kweli kweli. Ghafla akajikuta alikuwa amefunikwa na kitu kama utando wa buibui katika mwili mzima. Alishindwa kabisa kwenda mbele wala kurudi nyuma. Alikuwa amenasa tu. Oh Mungu wangu, ni kitu gani hiki sasa? Alizungumza pale Bwana Innocent. Natakiwa nifanye jitihada kubwa za kujiokoa, la sivyo nitakufa kabla hata ya kumaliza kazi yangu ya kumwokoa Malkia Mweusi pamoja na wenzake. Alianza pale Bwana Innocent na kuanza kukata utanda ule kwa kutumia upanga wake. Wakati akiendelea tu kujinasua, mara akasikia sauti kama ya mvumo wa radi hivi. Nasikia sauti kama ya kitu kinakuja upande huu, alikuwa anawaza pale Bwana Innocent na kuendelea tu kukata utanda ule. Ghafla kikatokea kitu cha kutisha kweli kweli. Lilitokea joka kubwa kweli kweli ambalo hajawahi kabisa kuliona katika maisha yake yote, hata kwenye picha tu. Joka hilo lilikuwa na macho makubwa yenye kutoa mwangaza mithili ya taa za gari. Lilikuwa tofauti kabisa na majoka mengine yote ambayo ameshawahi kuyaona. Innocent alikuwa anatetemeka mwili kweli kweli mara baada ya kuliona hilo joka. Mungu wangu, naomba nisaidie niokoe na hii hatari, alizungumza pale tu Bwana Innocent kwa sauti. Nusura upanga aliokuwa ameshika umponyoke na kuanguka kutokana na uoga ambao alikuwa nao. Aliendelea tu kulitazama hili joka na huku alikuwa anatetemeka mwili mzima. Taratibu joka hilo likaanza kujiinua upande wa kichwa. Innocent alikuwa anazidi kuogopa zaidi. Hakuwa na sehemu ya kukimbilia yoyote ile. Shingo ya joka hilo sasa ikaanza kutuna. Innocent aling'amua kilichokuwa kinakwenda kutokea kilikuwa ni kitu gani. Joka hilo lilikuwa linajiandaa kurusha mate kama alivyokuwa ametegemea. Joka hilo sasa ambalo ni wazi kabisa kwamba lilikuwa na hasira kali, Likatema mate mengi na kikatokea kitu cha ajabu kwelikweli. Mate yale hayakumfikia kabisa Innocent. Yalionekana kusukuma na kitu kama vile ncha za sumaku zinavyosukumana. Joka hilo lilizidi kupandwa na hasira kwelikweli. Likatema tena mate kwa mara ya pili na ya tatu, lakini bado hayakumfikia kabisa Innocent. Yalikuwa yanaanguka mita chache kutoka pale ambapo alikuwa amesimama yeye bwana Innocent. Mate yale hayakuonekana kama mate ya kawaida kabisa ya nyoka. Yalikuwa yanaonekana kama ilikuwa ni gundi hivi. Joka hilo liliendelea tu kusimamisha kichwa chake na kuunguruma kwa sauti ya kutisha. Innocent alipata wazo. Akauchomeka upanga wake katika mate ya lile joka, na kwa kutumia upanga wake akayarusha mate yale yaliyokuwa yameganda kama gundi kuelekea joka lile. Ghafla joka likabadilika mara baada ya mate yale kulipata. Lilianza kujigeuza huko na kule kana kwamba lilikuwa linaungua hivi. Innocent aliendelea tu kurusha mate yale na joka lilikuwa linaendelea tu kutoa maungurumo mkubwa na huko lilikuwa linageuza geuza. Wakati joka hilo likijipindua na kuhangaika, Innocent alianza kunyata kwa lengo la kwenda kupambana nalo, na mara ikatokea tafrani kubwa kati yake na hilo joka. Katika burukushani ile ya kupambana na joka hilo, lilikuwa na gozi ngumu kwelikweli mithili ya mamba. Innocent alianguka chini. Joka hilo likainua kichwa chake kwa lengo la kumgonga Innocent kichwani, lakini kwa kasi ya aina yake Innocent aliwahi na kisha kujigeuza na kupenya katika wazi mdogo wa pembeni na kulipita joka hilo. Sehemu ya nyuma ya joka hilo kulikuwa na pete ambayo ilikuwa inatoa mwangaza. Joka hilo likainua mkia wake kwa ajili ya kumchapa na wino, lakini akaliwahi kwa pigo moja ambalo lilikuwa na nguvu, na kipande cha nyuma kabisa cha mkiani chenye ile pete iliyokuwa na kutoa mwangaza kilianguka chini. Mara baada ya kipande kile sasa kudondoka chini, ukaanza kuwaka moto. Innocent akawahi na kisha kuruka ule moto, na kwa sasa alikuwa amepata upenyo wa kusonga mbele. Kwa haraka sana bwana Innocent alianza kukimbia, na kadri ambavyo alikuwa anazidi kwenda mbele ndivyo alivyokuwa anazidi kukutana na joto kali, na hatimaye sasa alikutana na moto mkali zaidi ambao huu ulikuwa na waka au kulizunguka jiwe. Kwa mujibu wa maelezo anaye, nafikiri hii ndio sehemu aliyosema kwamba kitabu hicho nachotakiwa kukipata kinakaa. Hata sasa sijui nawezaje kuvuka umoto na kukiendea kitabu. Nimekwama tena hapa. Alikuwa anawaza vile tu bwana Innocent wakati alikuwa anaendelea kuumiza kichwa, angewezaje kuvuka ule moto na kwenda mpaka katikati ya lile jiwe na kuchukua kile kitabu. Mara kasikia sauti za mvumo kama ule wa mwanzo. Linakuja tena hilo. Lile joka linakuja tena, nitafanya kitu gani sasa? Alikuwa anajizungumzisha vile bwana Innocent kwa wasiwasi mkubwa kweli kweli. Hakukuwa na sehemu yoyote ambayo angesema kwamba anaweza kujificha. Kufumba na kufumbua sasa, kaliona joka lile lilikuwa linakuja kwa kasi ya ajabu kweli kweli. Macho yake ambayo awali yalikuwa yakitoa mwanga mweupe, sasa yalikuwa yanatoa mwanga mwekundu. Mungu wangu, naomba niokoe. Alizungumza pale Innocent kwa woga kweli kweli, na huku alikuwa analishuhudia namna joka lile lilivyokuwa linakuja, alikuwa na hasira ambazo hazikuwa zinamithirika kabisa. Lilipomkaribia Ino sasa, joka hilo likasimamisha kichwa chake na huku lilikuwa linatoa muungurumo. Ino hakuwa na njia nyingine ya kufanya zaidi ya kujiandaa tu kukabiliana nalo. Aliushika upanga wake kwa mkono wake wa kulia vizuri. Joka hilo sasa likaruka kwa dhumuni la kumvamia kabisa Innocent. Likiwa bado hewani, Innocent kwa nguvu zake zote ambazo alikuwa nazo akalipiga hili joka na kulikata vipande viwili. Upande wa kichwani ukaanguka katika ule moto unaowaka, na kipande kingine kikamgonga Innocent na kumwangusha chini. Alikuwa anahisi kama alikuwa amepigwa na jiwe zito kweli kweli. Ilimchukua zaidi ya dakika 5 baada ya Innocent kuweza kukisukuma kipande kile cha joka ambacho kilikuwa kimemkandamiza pale chini. Mara baada ya kulisukuma sasa pembeni joka hilo ambalo bado lilikuwa linaendelea tu kujinyonga nyonga, japokuwa lilikuwa limekwisha kukatwa kichwa, Innocent alisimama na kisha kulishangaa joka hilo tu. Lilikuwa ni joka la kutisha kusema kweli. Kichwa chake kiliangukia katika moto na kufanya uanze kuzimika. Upanga ule wa Innocent ulikuwa umevunjika vipande viwili. Hakuamini kabisa Innocent kama eti alikuwa amefanikiwa kuliua lile joka kutokana na ukubwa wake. Hakuamini kabisa Innocent. Oh Mungu wangu, asante. Alizungumza pale Innocent na huku alikuwa anavuta pumzi ndefu. Ghafla kukaanza kuwa na giza totoro. Moto uliokuwa unawaka mwanzo ulianza kuzimika. Juu ya jiwe lile lililokuwa linazungukwa na ule moto kulikuwa na kasha la dhahabu.
Kwa kasi ya ajabu kweli kweli, Bwana Innocent akalinyakua kasha lile. Chini ya kisanduku kile kulikuwa na ufunguo. Ino akaunyakua na kisha kuanza kuondoka. Alikuwa anapita katika kiza totoro. Hakuweza kabisa kuona mahali ambako alikuwa anakwenda, kitu kilichomfanya ajigonge katika majabali na kutokwa na damu nyingi kweli kweli. Aliendelea tu kuambaamba na kingo za pango lile lililokuwa na kiza, na huku alikuwa anaendelea tu kusikia mungurumo wa radi na pango kutikisika. Mara kwa mbali alianza kuona mwangaza wa radi. Alifarijika kweli kweli mara baada ya kugundua kwamba alikuwa anakaribia kutoka nje kabisa ya pango hili. Aliendelea tu kujikongoja kutoka nje na huku mtikisiko ulikuwa unazidi zaidi. Hatimaye alifanikiwa kabisa kutoka nje ya pango hili. Asante sana Mungu, alizungumza vile Bwana Innocent, na huku alikuwa anavuta pumzi ndefu. Moto ule uliokuwa unawaka kulizunguka kisiwa kile ulikuwa umeshazima. Naya, Naya, aliita vile Bwana Innocent, lakini hakujibiwa. Aliita tena kwa nguvu na huku alikuwa anaelekea katika jiwe ambalo alikuwa amemwacha Naya, na alipatwa na mshtuko mkubwa kweli kweli kuona kwamba Naya hakuwepo. Innocent alikuwa anaendelea tu kumuita kwa nguvu Naya na kumtafuta, lakini Naya hakuwa na jibu. Ghafla ikawaka radi iliyotoa mwangaza mkali uliomulika kisiwa chote, na mara kaona watu wanne waliokuwa na mavazi meusi ambao hawa walikuwa wamefunga kamba Naya na kumlaza juu ya jiwe, na mmoja alikuwa na upanga mkononi akijiandaa kumkata kichwa. Hey! Alipiga kelele kubwa kweli kweli Bwana Innocent na kuwastua watu wale ambao waliruka majini. Innocent alimkimbilia Naya na kumfungua kamba. Naya alikuwa ameumizwa vibaya kweli kweli na damu nyingi zilikuwa zinamtoka. Pole sana Naya, wale watu ni akina nani wale? Wametoka wapi na ni kwa nini walikufunga kamba namna hii? Innocent alimuuliza pale Naya kwa tabu, Naya akajibu, nashukuru sana kwa kuniokoa Innocent. Wale watu walifahamu kwamba tumekuja huku na mara moja wakafika hapa haraka na kutudhibiti. Vipi, umefanikiwa kukipata kitabu? Pia nimekipata Naya, alizungumza pale Innocent, naye alifurahia kwelikweli na kumkumbatia Innocent kwa nguvu. Radi kubwa ilipiga na kuwashtua. Kuna boti wamekuja nayo hawa watu, tuitumie hiyo tuondoke nayo. Hatuna muda tena wa kupoteza hapa Innocent. Ni wakati wa kuwamaliza, alizungumza pale Naya. Kisha sasa wakarukia katika boti ambayo alikuwa amekuja nayo wale jamaa waliojirusha majini, naye akaiwasha na kisha waliondoka. Ule moto uliokuwa na waka kuzunguka kisiwa kile ulikuwa umekwisha zimika. Wale watu ni akina nani sasa? Aliuliza pale Innocent. Wale ni walinzi wa kisiwa hiki. Hawakuwepo wakati tunafika, walikuwa wamekwenda kushuhudia kifo cha Malkia Mweusi na kushuhudia kusimikwa kwa mfalme mpya Brandon, ambaye ndiye alipangwa anioe siku hii ya leo. Hii ndio sababu iliyonifanya nikakimbia. Sikuwa tayari kabisa kuolewa na mtu ambaye sijampenda na zaidi sana mfuasi wa imani hii, alizungumza pale Naya. Umesema Brandon? Alizungumza pale Bwana Innocent. Ndiyo Brandon, huyu ndiye kijana ambaye atasimikwa kuwa mfalme siku ya leo mara baada ya kifo cha Malkia Mweusi. Mbona umeshtuka sana mara baada ya kulisikia hilo jina Innocent? Nimeshtuka kama sio jina geni kwangu hivi, kama nimeshawahi kulisikia mahala fulani hivi. Kama ulikuwa karibu na Malkia Mweusi basi ni lazima utakuwa umelisikia jina hili likiwa linatajwa ama hata kumuona huyo Brandon mwenyewe, alizungumza vile Naya. Nina hamu sana ya kumuona huyo Malkia Mweusi ambaye wanamtaja na wanasema kwamba ninafahamiana naye. Pengine kumbukumbu zangu zitanirudia mara baada ya kumuona, lakini sina hakika kama ninamjua ama nimeshawahi kuonana naye, alizungumza vile Innocent, na huku alikuwa anaangalia ile pete yake ambayo hii ilianza kutoa nuru tena. Hii pete ina maajabu sana hii. Nilipokuwa kule pangoni ilikuwa imeacha kabisa kutoa nuru, lakini ghafla naona imeanza tena kutoa mwanga, alizungumza pale Innocent. Naye sasa akavuta pumzi ndefu na kuzungumza. Kuzima kwa pete hii kuna maanisha kwamba nguvu ya Malkia Mweusi imefika ukomo. Kwa hivyo sasa tunatakiwa kuwahi kumwokoa, alizungumza pale Naya. Kwa hivyo sasa tayari Malkia Mweusi ameuawa ama? Hapana, bado hawajamuua. Hawataweza kumuua bila kuipata hii pete kwanza. Kabla hajauawa inakuwa ni lazima avuliwe hii pete na avishwe mtu mwingine ambaye ndiye atakayemkata kichwa na mrithi wake anywe damu yake na kisha umpasua kifua na kutafuna moyo wake.
Haya yote yatafanywa Malkia Mweusi na wale wote walioasi kama mimi. Wale jamaa waliojitosa majini walikuwa tayari kunichinja na kisha moyo na damu yangu vingeletwa huko. Nashukuru sana Innocent, uliwahi na kuja kuniokoa, alizungumza vile naye. Na sasa huyo Malkia Mweusi alifanya kosa gani mpaka apewe adhabu kali namna hii? Ni kwamba alikwenda kinyume tu na masharti aliyopewa, alizungumza vile Naya, na safari iliendelea tu kimya kimya. Unaona mwanga ule pale mbele? Alizungumza vile Naya, na huku alikuwa anaonyesha mwanga uliokuwa unaonekana kwa mbali hivi. Ndio, ninaona mwanga kwa mbali sana. Pale ndipo ambapo tunaelekea sasa, alizungumza vile Naya, na kisha walizidi kukisogelea tu kisiwa kile, na mara Innocent alianza kuhisi kitu kama baridi kali hivi. Tukifika pale sasa, usifanye jambo lolote lile bila maelekezo yangu. Utafanya kile ambacho mimi nitakuwa na kuamuru ufanye tu. Na ukienda kinyume na hapo, basi utaharibu mambo na utatuangamiza sisi wote, alizungumza vile Naya. Usijali kabisa Naya, nitafanya kama ambavyo utakavyokuwa unanielekeza wewe, alijibu vile Innocent. Walikikaribia sana kisiwa ambacho kilikuwa na mwangaza mkubwa uliotoka katika kitu mfano wa nyota kubwa ambayo hii ilikuwa inaelea tu juu ya kisiwa kile, umbali wa kama mita 100 hivi. Naye akalizima lile boti kuzunguka kwenye kisiwa hiki. Hali ya bahari ilikuwa shwari kabisa, tofauti na huku ambako alikuwa ametoka. Hakukuwa na mawimbi kabisa wala tufani. Kwa mbali waliweza kushuhudia kundi la watu walikuwa na mienge ya moto, walikuwa wamejipanga ufukweni hivi. Umeona wale watu wale? Sasa wale wote wanasubiri kitabu hiki kitukufu. Kazi yetu inaanzia hapo. Kichukue kitabu na kisha kishike mkononi, alizungumza vile Naya. Innocent alifungua lile kasha akatoa kitabu ambacho kilikuwa na maandishi ya dhahabu, akakishika mkononi na kisha kumtazama Naya ambaye huyo alikuwa ameelekeza macho yake ufukweni ambako lilikuwa limesimama lile kundi kubwa la watu. Fungua kitabu ukurasa wa pili, alizungumza vile Naya. Innocent alifungua kitabu kile ukurasa wa pili kama ambavyo ameambiwa. Ulikuwa ni ukurasa wenye rangi nyeupe na maandishi ya dhahabu hivi. Soma aya ya kwanza kama ilivyoandikwa hapo, alizungumza vile Naya. Hangoti mopa kalamisha bavise sagamolakani hepesi kadi. Ghafla ikapiga radi kubwa kwelikweli na kutikisa kisiwa chote. Innocent aliogopa na kuacha kabisa kusoma. Alikuwa anatetemeka kusema kweli. Endelea kusoma tu Innocent, alizungumza vile Naya, na huku alikuwa anauelekeza mkono wake wa kushoto upande ule ambao walikuwa wamesimama wale watu. Indakiazimo kajuni hisina mokupa quads. Alipomaliza kuisoma sentensi ile, sasa kisiwa kikaanza kutikisika. Wale watu wote waliokuwa wamesimama wakiwa na mienge mikononi wakaitupa mienge yao yote na kuanza kukimbia. Upepo mkali ulianza kuvuma pale pale. Endelea kusoma zaidi Innocent, alizungumza pale Naya. Henge kikama kapari hokamola pitasi epo halengi kama poka edesikas kajung. Ghafla sasa kukatokea mwako wa radi na kumbukumbu fulani zikaanza kumjia bwana Innocent. Alikumbuka vizuri kabisa alikuwa amesimama na msichana mmoja katika ufukwe wa bahari. Alikuwa ni msichana ambaye alikuwa na uzuri usioelezeka kabisa. Latoya, uko na kila kitu katika maisha yako, lakini hauna furaha. Na kama kuna kitu ambacho ninaweza kufanya kikakupatia furaha, basi naomba niambie. Mimi niko tayari hata kwenda mwisho wa dunia kwa lengo moja tu, kukufanya wewe uwe na furaha. Maneno haya alikuwa anatamka yeye Innocent. Halafu huyu msichana mzuri ambaye alikuwa amesimama naye akawa anajibu, una maneno mazuri sana Innocent. Sijawahi kutamkiwa maneno mazuri na mazito kama haya hata siku moja. Innocent akastuka. Naitwa Innocent. Jina langu mimi naitwa Innocent, nimekumbuka jina langu. Naitwa Innocent. Latoya, Lato. Yule msichana anaitwa Latoya. Innocent alijikuta alikuwa anakumbuka na kutabasamu. Alipatwa na furaha kubwa kweli kweli mara baada ya kuona kwamba kumbukumbu zilikuwa zimeshaanza kumrejea. Mbona umenyamaza, kuna kitu umekumbuka ama? Aliuliza pale Naya. Nimekumbuka jina langu Naya. Nimemwona pia msichana ambaye anaitwa Latoya, alizungumza pale bwana Innocent.
Endelea kusoma haya ambayo inafuata, Innocent, alizungumza vile naye. Tesga kihanka mapak hangde pansi hedak kesho diskang han mapak. Ghafla sasa kumbukumbu nyingine zikaanza kumjia. Yeye pamoja na Latoya walikuwa wameketi katika bustani iliyokuwa na maua mengi mazuri. Latoya alikuwa anamvisha pete kidoleni hivi. Innocent, nimeamua nikupatie hii pete ambayo ni muhimu sana kwangu na ninaipenda sana. Kila ambapo utaivaa pete hii basi nakuomba unikumbuke na nakuomba usije ukavua kabisa pete hii, alizungumza pale Latoya. Innocent alitazama tu pete ile kidoleni mwake na mara picha mbalimbali zikaanza kumjia kutoka mara ya kwanza kabisa alipoonana na Latoya hadi pale mwisho kabisa walipoachana kwenye meli. Alikumbuka vizuri kabisa wakiwa melini yeye pamoja na Latoya, ndipo sasa walipopigwa na dhoruba na meli ikayumba. Alikumbuka kuna kitu Latoya alikuwa anataka kumweleza, lakini kila ambapo alikuwa anajaribu kuzungumza alikuwa anashindwa. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na dhoruba kubwa ambayo ilikuwa inawapata. Picha ya mwisho iliyomjia kichwani baada ya Innocent yalikuwa ni maneno ya mwisho kabisa ambayo Latoya aliweza kuyatamka. Innocent, sikiliza, you know, you have to know that I... Hakumalizia hata kile ambacho alikuwa anahitaji kuzungumza Latoya. Ilipiga radi kubwa kweli kweli na kumbukumbu zikaishia hapo. Hoya Latoya, Latoya, I must save her, alizungumza vile tu bwana Innocent. Naye aliwasha boti na kisha kuanza kuipeleka ufukweni ambako hakukuwa na mtu. Mara baada ya watu wote wale ambao walikuwa wamejipanga kukimbia na kutupa mienge yao ya moto, wakashuka katika boti na kuokota mienge miwili ambayo hii ilikuwa imetupwa na wale watu. Fungua ukurasa wa 5, Innocent, aliamuru vile naye. Soma aya ya 3. Hangap kamapaki alasim kapaki aliti akamapaki dinerok. Alipomaliza kusoma tu aya hii, ghafla sasa vikaanza kuanguka vitu mithili ya vimondo vyenye kuwaka moto, na kila ambapo vilikuwa vinaanguka vilikuwa vinalipuka kabisa. Sauti za watu zilikuwa zinasikika zikipiga kelele za kuungua hivi. Soma aya inayofuata, Innocent, alizungumza vile naye. Hang akom disi as makapo dihandesi hadi kimagak ahemu asak. Alipomaliza tu kusoma hii aya, vile vimondo vilikoma kuanguka, lakini moto ulikuwa unaendelea kuwaka tu. Katika hicho kitabu sasa, Innocent chana sura nzima ya 11 na uhifadhi. Alizungumza pale Naya, na bila kupoteza muda sasa bwana Innocent alichana kurasa 4 ambazo hizi zilikuwa zinaunda aya ya 11 na kuziweka mfukoni. Nifuate sasa, aliamuru vile Naya na kuanza kukimbia. Walivuka mioto ya vimondo ambayo hii ilikuwa bado inaendelea kuwaka. Niliahidi kumwokoa Latoya. Lazima nimwokoe tu maskini Latoya. Lazima nikupate leo. Nasema kwamba lazima nikuokoe. Alikuwa anazungumza pale tu bwana Innocent, lakini ghafla Naya alianguka chini pale pale. Naya. Naya. Alikuwa anaita vile bwana Innocent, na huku alikuwa anamuinamia Naya ili kujua kilichompata kilikuwa ni kitu gani. Lakini ghafla akasikia sauti kubwa ilikuwa inamuita. Ilikuwa ni sauti ambayo alishawahi kuisikia mahala fulani. Alishtuka kidogo Innocent na kugeuka. Innocent, come here, ilizungumza vile sauti ile ambayo Innocent hakujua kabisa ilikuwa inatokea wapi. Ilikuwa ni sauti nzito ya mwanaume. Innocent ambaye alikuwa amepiga magoti pembeni ya Naya akainuka muda ule umbali wa kama mita 150 hivi, akamwona mtu ambaye huyu alikuwa anamjua vizuri kabisa. Brandon, alizungumza vile bwana Innocent kwa mshangao mkubwa. Pembeni ya Brandon katika madhabahu ambayo hii ilikuwa imejengwa kwa mawe meupe, alikuwa amelala msichana mmoja ambaye huyu alikuwa anaonekana kutokuwa na fahamu na huku damu zilikuwa zinamchuruzika mdomoni. Innocent aliweza kumtambua vizuri kabisa msichana yule. Latoya, alizungumza pale Innocent. Oh, Latoya maskini, alizungumza pale tena Innocent, na huku alikuwa anapiga hatua kumwendea. Kutoka mwanzo nilimuonya sana Latoya kuhusu wewe, na nilijua kabisa kwamba wewe ndiye adui yetu mkubwa. Innocent, wewe ndiye unayemwangamiza Latoya kwa ujinga wako mwenyewe. Kutoka Kwa mwanzo kabisa nilikukanya kwamba achana kabisa na Latoya kwa sababu hamwezi kabisa kuwa wapenzi, lakini ukapuuzia. Kwa sababu yako Latoya amekiuka maagizo na adhabu yake ni kifo. Nafurahi kuona kwamba umekuja. Haya ni makao yetu makuu na ni hapa ndipo utakaposhuhudia kifo cha Latoya. Kitu ambacho nakuomba kwa sasa, naomba unipatie hiyo pete uliovaa kidoleni pamoja na hicho kitabu. Ni kwa kunipa vitu hivyo viwili ndipo na mimi nitakuacha huru. Vinginevyo na wewe pia lazima uawe. Nitakuondolea adhabu ya kifo endapo tunakabidhi hivyo vitu viwili navyovitaka. Alizungumza vile Bwana Brandon. Mwili wa Innocent ulichemka kwa hasira kweli kweli. Alimtazama Latoya akiwa amelala pale juu ya madhabahu. Damu zilikuwa zinamtoka mdomoni tu, alikuwa anaonekana kama mfu hivi. Innocent alipiga kelele na huku alikuwa anakimbia na kutaka kumvamia Brandon. Brandon huku akiwa anacheka alinyosha mkono wake uliokuwa ameshika kitu kama tufe dogo lililokuwa na kutoa miale, na Innocent alisukuma pale pale na miale ile iliyokuwa na nguvu na kuanguka chini kwa kishindo. Innocent, hauna uwezo wa kupambana na mimi hata mara moja. Tafadhali naomba nipatie hivyo vitu haraka. Nipe hiyo pete pamoja na hicho kitabu na kuahidi sitokuwa. Nitakuacha uende zako. Alizungumza vile Brandon. Damn you Brandon. I'm going to kill you, I promise. Alizungumza vile kwa hasira kweli kweli Bwana Innocent, na huku alikuwa anajiinua pale chini ambapo alikuwa ameanguka. Innocent, nakuomba kwa mara ya mwisho nipatie hivyo vitu. Kama kweli unampenda Latoya, tafadhali sana. Naomba nipatie hivyo vitu, ama la sivyo nitamkata kichwa Latoya mbele yako sasa hivi. Alizungumza vile Bwana Brandon. Innocent hakuwa tayari kabisa kumkabidhi Brandon ile pete pamoja na kitabu. Brandon alichukua upanga na kisha kumsogelea Latoya. Huyu bazazi haonyeshi kabisa kama anatania huyo. Atamuua kweli Latoya. Ngoja nimpatie tu vitu vyake ambavyo anahitaji. Alikuwa anawaza vile Innocent, na mara Brandon akainua upanga juu. Brandon, aliita vile Bwana Innocent. Usimuue Latoya. Nitakupatia vitu ambavyo navihitaji. Alizungumza vile Bwana Innocent. Nipatie haraka kitabu pamoja na hiyo pete. Alizungumza vile Brandon na huku alikuwa anamsogelea Innocent. Innocent alianza kuivua ile pete kidoleni. Give it to me. That I promise I will let you go. Alizungumza vile Brandon. Innocent. Mara ghafla sauti ya Naya ikamuita na kumfanya geuke Bwana Innocent. Usithubutu kumpatia hivyo vitu anavyotaka. Atatua sote hapa. Alizungumza pale Naya ambaye huyu alikuwa amesimama mbali kidogo na Innocent. Fungua kurasa nambari 7, soma aya ya 3. Alizungumza pale Naya. Kwa haraka sana Innocent alifungua ukurasa nambari 7 na kuanza kuisoma aya ile ambayo Naya alikuwa amezungumza. Wakati akiendelea tu kusoma ile aya, Brandon naye alikuwa amelishika lile tufe mkononi mwake na alikuwa anazungumza maneno ambayo Innocent hakuelewa kabisa. Ghafla hilo tufe sasa ambalo alikuwa amelishikilia Bwana Brandon likaanza kuwaka moto pale pale, na Brandon akalirusha kumwelekea Innocent. Naye aliweza kuona vizuri kabisa kitendo hicho na akamwamuru Innocent aendelee tu kuisoma ile aya nambari 7. Ino akaisoma kwa haraka kweli kweli, lakini kabla hajamaliza tufe lile ambalo lilikuwa linawaka moto likampiga na kisha akaanguka chini. Brandon akamsogelea na kisha kumvua pete ile kidoleni, halafu akachukua na kile kitabu pia. Mara tu baada alipoivua pete ile kidoleni ilianza kutoa mwangaza mweupe na Brandon alitabasamu. Pia Innocent ambaye huyu alikuwa anahisi maumivu makali kweli kweli ya kuongozwa na moto, alikuwa anajihisi mwepesi mno mara baada ya kuvuliwa ile pete. Brandon alikuwa anamwangalia tu kwa ghadhabu na huku upanga wake ulikuwa mkononi. Innocent, umeingia katika himaya yetu. Umeharibu kabisa utukufu wetu. Umeua watu wetu. Umesababisha mimi nishindwe kabisa kumwoa Naya hii leo. Kwa haya yote uliyofanya unastahili adhabu ya kifo. Utakufa wewe pamoja na wale wote wanaoshirikiana nao. Kwanza nataka ushuhudie kifo cha Latoya. Halafu Naya, na mwisho nitakuua wewe. Alizungumza pale Bwana Brandon kwa hasira kweli kweli na kuzipiga hatua kuelekea katika madhabahu ambako Latoya alikuwa amelala. Innocent, unazo zile karatasi ambazo nilisema kwamba uzichane za aya ya 11 alafu zihifadhi?
Ndio, naye ninazo mfukoni, alijibu vile bwana Innocent akiwa katika maumivu makali. Zichome moto zile, alizungumza vile Naya. Haraka haraka sasa bwana Innocent alitoa zile karatasi na kuvuta kijinga cha moto ambao huu ulikuwa unawaka pembeni yake na kuzichoma kabisa. Brandon, aliita vile bwana Innocent. Brandon aligeuka na kisha kumwona Innocent alikuwa amezishika zile karatasi zikiwa zinawaka moto. Mwili ulikuwa unamtetemeka kweli kweli. Brandon alipiga kelele nzito na kupiga hatua kumwendea Innocent, lakini mara akaishiwa nguvu kabisa na kuanguka chini pale pale. Mara tu karatasi ya mwisho ilipomalizikia kuungua na kuwa majivu, kisiwa chote kikaanza kutikisika. Radi kubwa ikaanza kupiga. Pete ile ambayo Brandon alikuwa ameshika ikalipuka mithili ya bomu na moto mkubwa ukatokea. Innocent akarushwa na kuanguka chini kwa nguvu ya mlipuko ule. Mwili wa Brandon ulikuwa umesambaratishwa vipande vipande pale pale. Mara baada ya kama dakika 5, Innocent akajiinua na kisha kushuhudia kile ambacho kilikuwa kimetokea. Oh my God. Innocent hakuamini kabisa macho yake namna mwili wa Brandon ulivyokuwa umesambaratishwa. Mara macho yake yalitua kwa Latoya ambaye huyu alikuwa bado tu amelala juu ya madhabahu. Alitembea kwa kasi na kwa tahadhari kumfuata Latoya. Latoya, Latoya, alikuwa anaita vile bwana Innocent na alikuwa anamtingisha Latoya. Latoya hakuonekana kama bado alikuwa na uhai. Damu nyingi zilikuwa zinamtoka mdomoni. Latoya, Latoya, alikuwa anazidi kuita vile bwana Innocent kwa uchungu mkubwa kweli kweli, na huku kisiwa kilikuwa kinaendelea kutikisika na mawe yalikuwa yanaanguka. Latoya, please don't die. I'm here to save you. It's me, Innocent Latoya. Alikuwa anazungumza vile Innocent na huku alikuwa anamfungua kamba ambazo Latoya alikuwa amefungwa, na ghafla likatokea wimbi kubwa kweli kweli mithili ya mlima mkubwa na kufunika kisiwa chote. Kukawa na giza totoro kabisa. Je, kuna mtu aliyeokoka katika hii tafrani hapa kisiwani ama ilikuwaje? Na inawezekana je, huo ndio mwisho wa Brandon ambaye ndiye alikuwa anasemekana kwamba ni mrithi wa Latoya katika ule ufalme wa huku ujinini? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kabla Sijafa. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.